Niliona tuwaitane vijana kwanza wenyewe tujaribu kuwekana sawa. Ishu yenyewe kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Sawa? Sasa tumeamua kuitana nyewe. Unajua sisi ukichukua bodaboda bajaji ndio jeshi kubwa la vijana. Na mkurugenzi pia naye kilomita hazijasoma kijana pia. Sawa? Na sisi vijana twendeni tukagombee. Kuna sifa ukishakuwa miaka 21 tayari unaruhusiwa kwenda kugombea. Tumuone nani Rasi pale anakuwa mwenyekiti wa kitongoji. Unakaa kitongoji gani Rasi? NMC. Tena NMC mimi mwananchi wako nakupigia kura Rasi ukiwa kiongozi. Mimi sinaishi NMC. Kwa hiyo Rasi anaenda kugombea. Kwa hiyo kubwa ilikuwa ni hiyo. Tuanze kwanza na ile la uchaguzi. Hussein, unaweza huyu bwana aliyekuja naye hapa ndio afisa uchaguzi. Kwa anaweza akawaelezea kwanza tarehe ambayo inatakiwa tujiende tukaanze kujiandikisha kwenye mitaa yetu, lakini pia sifa ya mtu ambaye anatakiwa ajiandikishe, lakini na kuwa sifa ya kuwa mgombea.
Niseme kwamba kuna chaguzi hizi mbili ambazo mara nyingi tumekuwa tukichanganya muktadha wake. Nikianza uchaguzi mkuu ambao unachagua marais, wabunge na pamoja na waheshimiwa madiwani. Uchaguzi ule ili upate nafasi sifa ya kupiga, lazima uwe na kadi ya mpiga kura. Na kadi utaipataje? Lazima ukajiandikishe daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa wale ambao kadi wanazo hawatahitajika tena kutafuta kadi nyingine, ila kwa ambao wamepoteza wakiwa na ushahidi kwamba wamepoteza, kuna utaratibu wa kupewa kadi nyingine kwenye zoezi la kuandikisha hao walengwa. Lakini pia kuna wale ambao ni wageni wamehamia maeneo ya Karatu, wale pia wanatakiwa badilishe taarifa, kwa maana kwamba kama mtu alikuwa yuko Arusha na sasa hivi yuko Karatu, akiwa Karatu kama hata aboresha kadi yake, maana yake hata kupata nafasi ya kugombea ya kumchagua mbunge wala diwani. Sasa ili apate hiyo nafasi ya kuwachagua mbunge pamoja na madiwani, lazima apate kadi mpya kwenye eneo la sasa. Na yatapataje kadi? Ni kipindi ambacho ni kujiandikisha kwa daftari la kudumu la wapiga kura. Hiyo ndio sifa ambayo utakuwa umepewa nafasi ya kupigia mtu kura. Na vile vile kama anataka kuchukua nafasi ya kugombea nafasi hizo ni miaka 21, kwa maana kwamba hutakuwa na nafasi ya kupigiwa kura kama hujakuwa na hiyo kadi ya kupigia kura. Kwa hiyo sifa kwanza ya kupigiwa kura uwe na kadi na miaka 21 kuendelea, na sifa ya kupiga kura pia kwa maana kumchagua ambaye unamtaka ni miaka 21, 18 na kuendelea, pia uwe na nini? Na kadi. Lakini sasa nikija kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi huu unafanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Maandalizi yake ni yapi sasa? Maandalizi yake ni kwamba lazima ujiorodheshe kwa daftari la wakazi. Sina weka vizuri hapo. Mara ya kwanza nimesema daftari la kudumu. Sasa nasema daftari la nini? La wakazi. Lazima ujiorodheshe kwa daftari la wakazi la eneo husika. Kwa maana sasa utaonekana wewe ni mkazi wa eneo husika. Ukishajiandikisha utakuwa na sifa ya kumpigia kura kiongozi unayemtaka au kugombea nafasi unayoitaka. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo basi ili sasa ujiandikishe lazima una sifa nne. Sifa ya kwanza uwe mkazi wa eneo husika. Lakini uwe lazima na akili timamu. Uwe Mtanzania na uwe na miaka 18 na kuendelea. Sina weka hapo. Ina maana kwa kile kipindi cha kujiandikisha kama wewe sio mkazi kuna muda wa pingamizi. Kuna atakuwa kwa pingamizi kama sio mkazi kwamba huyu sio mwenzetu, ni mtu wa Meru, sio mtu wa Karatu. Wapo wataka pingamizi, lakini kama ni mkazi wa eneo husika basi atakuwa na sifa ya kugombea au kugombea nafasi za uongozi. Kwa tarehe ya kujiandikisha sasa, ambao tunahamasisha mjitokeze kwa wingi na kuhamasisha wengine wajitokeze, tarehe 11 mwezi wa 10 kuisha tarehe 20 ya mwezi wa 10. Kile ndio kipindi ambacho sasa utakuwa na nafasi ya kujiandikisha ili sasa upige kura au upigiwe kura. Ule muda ukipita, maana yake una nafasi ya kugombea au kugombania nafasi ya uongozi kama hujajiandikisha daftari la wakazi. Kama naweka hapo. Kwa hiyo sifa ya msingi kwanza kujiandikisha kwa daftari la wakazi la wapiga kura.
Sisi tumeamua kukuwezesha ili utimize jambo lako. Enterprise Finance Limited tunatoa huduma mbalimbali za mkopo ikiwemo mkopo wa gari, mkopo wa kuendeleza biashara, mkopo wa tenda, mkopo wa ada ya shule, mkopo wa shule, school financing, mkopo wa wafanyakazi wa serikali na sekta binafsi na mkopo wa vikundi. Tunatoa mikopo kwa riba nafuu sana na isiyoumiza. Mkopo wako unatoka ndani ya saa 48 tu ili ukafanye jambo lako chapchap. Tunapatikana Dar es Salaam EFL House, Sinza, Afrika Sana, Arusha.
Ni mtaa wa Ndovu Saba Plaza ghorofa ya pili, na Dodoma ni mtaa wa Windini. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia simu namba 0655550083 au 0677111333. Instagram net EFL Mkopo. Karibu sana kwa huduma bora na ya haraka.